Bi mkubwa.
Mmetoka wapi nyinyi?
Wewe mzee, maswali gani tena ya kuulizana? Ah, tumetoka kwenye pati, tufungulie mlango tuingie.
Mwingie ndani, mwingie wapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Ratiba zangu nilizoziweka hapo, ina maana mzifuati? Nimeandika ratiba kutoka hapa nyumbani ni kuanzia saa 4 asubuhi kurudi mwisho saa 2 usiku. Nyinyi mmerudi saa 6, mnataka mwingie kwenye nyumba ya nani?
Sasa mzee, unakaja tiba wakati nyumba sio yako hii mzee.
Sawa, nyumba sio yangu. Mama yenu mimi ni nani yake? Sinawauliza
Mume wake.
kama mimi ni mume wake, mimi kwenu ni nani yenu?
Sawa, wewe ni baba, lakini ni baba wa kambo, sio baba mzazi. Na hizi mali alituachia baba yetu marehemu. Sasa wewe unakuwaje na mamlaka juu ya mali hizi?
Hiyo haijalishi, niwe baba wa kambo, niwe sijui baba wa kitu gani. Kikubwa kama mimi ni baba, ni kichwa cha familia na amri na nina mamlaka ya kuongea chochote kile na nyinyi mkakifuata. Nimesema kurudi hapa mwisho saa 6, iwe saa 6. Mmechelewa, mtalala nje, washenzi.
Mzee, hebu angalia sasa hivi ni saa 6 usiku, tuko nje. Alafu tuko na watoto wa kike. Huoni kama hii ni hatari mzee wangu? Au unataka tukakushtaki kwa mjumbe?
Nendeni mkashtaki kwa huyo mjumbe wenu, alafu aje hapa aseme kama ni sahihi watoto kurudi nyumbani saa 6 usiku.
Alafu we mzee, hayo mambo unayofanya humu ndani ndio yanafanya sisi tukuchukie zaidi. Hivi unalijua hilo?
Mkinichukia mimi ndo napenda hivyo, maana naona kabisa jitihada zangu za kuwahamisha hapa zinaenda kuzaa matunda.
Tuondoke hapa, ni kwako mzee.
Taelewa tupawe kwangu sio kwangu, mtahama hapa shenzi. Laleni nje, aingie mtu ndani.
Hivi wewe mzee vipi huyu? Wewe mzee, hebu acha utani, tufungulie mlango sisi. Ah, amefunga. Jamani, huyu mzee anataka kutupanda kichwani. Hebu tufanye jambo basi.
Tufanye jambo gani wakati wewe kaka mkubwa upo hujafanya chochote mpaka sasa hivi?
Haya, shuka la wanawake hilo, shuka la wanaume hilo. Sitaki kusikia nywinywi wala nywinywinywi, washenzi. Pumbavu zenu.
Hiyo mzee uko serious kweli?
Wewe mzee vipi wewe mzee wewe?
Na nilitaka nisahau, nikiwaachia mwanga hapa mbu atakuwa hafaidi vizuri. Ngoja niwazimie taa washenzi.
Wewe mzee.
Mama, kuna jambo nitaka nikuulize,
Zungumza tu mwanangu.
lakini utatusamehe, pengine linaweza likakuudhi.
Asa mimi nikasirike kwa watoto wangu jamani.
Nitaka niulize, hivi huyu baba yetu wa kambo mlikuwa mnafahamiana naye tangu hapo mwanzo au mliokotana vichochoroni?
Ni maswali gani unaniuliza wewe mimi mama?
Mama, mimi naona bro anazunguka tu hapa. Iko hivi, huyu mzee hivi angekuwa baba yetu kweli anaitupenda asingetulaza nje. Kwa nini ametulaza nje?
Amewalaza nje?
Ndiyo mama.
Yaani amefikia hatua kuwalaza nje?
Ndiyo mama.
Mimi niliyowazaa mama yenu sijawahi kuwalaza nje. Huyu mzee leo atanitambua.
Sio akutambue mama. Yaani huyo mzee akija hapa nyumbani inabidi aondoke. Kwa sababu kama anaweza kutulaza sisi nje, ipo siku anaweza hata akatuuza huko.
Yes, msema baba yenu ana roho mbaya nyinyi.
Hamna mama.
Ah, kuna shida yoyote?
Hamna shida kabisa baba.
Mitano tena.
Mimi baba sio baba.
Baba yetu.
Baba mitano.
Tano tena.
Mitano.
Mitano tena.
Hello.
Nini? Mama, kuna shamba umeuza?
Shamba? Mbona sijauza shamba?
We mzee.
We mzee.
Naam.
Hebu njoo mara moja, kuna vitu hatuvielewi bwana.
Ndavielewa.
Kicheche.
Naam.
Hebu rudi.
Sirudi. Wanangu, nimewaita kwenye kikao hichi, japokuwa ni usiku sana, ila kikao ni cha muhimu, inabidi mpate taarifa. Japokuwa mimi ni baba yenu wa kufikia, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitashindwa kutekeleza majukumu yangu kama baba. Panapotokea na tatizo, changamoto, lazima nilitatue au nitoe tamko lolote lile. Saidi, wewe mwanangu sasa hivi ushakuwa mtu mzima, inabidi uwe na familia yako. Yaani kwa umri wako wewe huo sasa hivi kukaa hapa nyumbani ni aibu. Tena haswa aibu ni kwangu mimi baba yako. Najisikia aibu kubwa mno. Kwa hiyo kiufupi inabidi uwe na familia yako, utoke hapa. Sasa baada ya mimi babako kuliona hilo, nikaamua nikutafutie mchumba ili upate kumuoa ukatengeneze familia yako pembeni. Na mchumba mwenyewe ni huyu hapa, anaitwa Salma Nyadundo. Salma mama.
Abe baba.
Karibu.
Unajua baba, ulivyoniambia una mtoto wako unataka kuniozesha, mimi nikataka nimjue kwanza. Je, ni type yangu? Manake mimi sitembei tu na watu ovyo ovyo, mradi mwanaume nitembee naye, nina vitu vyangu. Lakini kwa muonekano wa mtoto wako nilivyomuona, ni vitu vyangu kabisa. Nimempenda baba.
Sawa sawa.
Mambo dia.
Hebu subiri kwanza. Hivi mzee unanichukuliaje mimi? Yaani umezunguka huko kote mtaani, umekosa mwanamke mwenye adabu, mwenye heshima, hadi unaenda kuniletea mimi huyu mwanamke mlevi mwenzio ambaye unashinda naye huko kilabuni mnakunywa gongo. Ah, mzee wangu, hivi unanichukuliaje mimi? Aya, kwanza na aliyekuambia kwamba mimi nahitaji kuoa saizi ni nani? Mzee, na kama hicho ndo ulichotuitia hapa, mimi naondoka.
Sasa mtu akiwa anakunywa gongo kuna shida gani? Hiyo ni starehe yake mwanangu. Kuna wanawake wengine ni wacha Mungu lakini hawafai kuwa mama wa familia. Eh? Mimi kwa muda ambaye nimekaa na Salma pale kwenye kilabu, nimeona kabisa anafaa kuwa mkwe wangu Salma wewe. Kwa sababu ana utu. Kuna muda mimi waga nakosaga hela ya kununua mbege, Salma ndo waga ananitolea. Mimi kuna muda wengine waga nazima pale mpaka najinyea, Salma ndo waga ananichukua anaenda kunihudumia ndani mule mwao. Kwa hiyo hana shida yoyote. Pia Salma anajua kumhendo mwanaume na kumliwaza. Ana tenzi na mashairi ambayo akikupa hayo, hata kama una stress mwanangu, zinaisha. Ngoja nimwambie akupe. Salma, Mpe zile tenzi na mashairi, twende.
Abe baba. La Azizi, nimekuweka moyoni kama gongo na komoni. Mapenzi yetu yawe siri kama pombe ya chingili. Mahaba yetu yawe wazi kama pombe ya mnazi. Nikutambulishe kwa mababu, tufunge ndoa ya kilabu.
Salma, mwanangu namjua. Ukiona kanyamaza kimya ujue amekubali. Mfuate chumbani kwake.
Aende wapi? We, naweka hapa mstari. Akivuka hapa mimi namkata hicho kichwa hicho.
Salma mzungu mama. Mwanangu waga na tatizo la kisilani, naomba umvumilie, sawa?
Nitamvumilia baba, kama nimeweza kuwavumilia walevi wangu huko kilabuni. Nitamshindwa yeye mpenzi wangu la Aziz nyonga mkaliaini.
Swadakta. Mfuate.
We, asikupe kichwa huyu mzee huyu. Nakwambia ukija kwa mimi nakuwa wewe. Wewe. Usije huko wewe nani wewe? Mimi wewe mzee wewe. Haya.
Lazizi, acha makasiriko, mi nakupenda mwenzako, nimekuletea zawadi mwenzako. Surprise.
Oho. Mkwe ninaye na natamba naye.
Kunywa mnazi upate pawa.
Hiyo kinywa upati pawa ni unajinyea. Naijua mimi.
Allah Allah Allah. Ah, mzee, samani na mazungumzo na wewe kidogo. Unajua mzee wangu, sio kwamba sisi tunakuchukia. Na wewe kuwa baba yetu wa kambo, sio kwamba ndio sababu ya sisi kukuchukia. Tabia zako mzee wangu, tabia zako zimekuwa ni za ajabu sana. Unafanya mambo ya ajabu, unaidhalilisha familia, unakunywa mapombe, unalala vilabuni, mambo gani? Mzee, hivi ukiamua kabisa kuwa baba bora, ukasimama katika misingi ya baba bora, ukaipenda familia yako, ukatupenda sisi watoto wako, ukamshauri mkeo katika mambo mazuri ya kujenga familia, ni nani atakaye kuchukia mzee wangu? Lakini badala yake umekuwa tofauti. Haya, tangu amefariki baba yetu kwenye hii dunia, ukachukua majukumu ya kuwa baba wa hii familia. Yaani mambo yamekuwa yanaenda tofauti, mambo yameenda shagara bagara, mambo ovyo ovyo mzee wangu. Kwa nini lakini? Hata sisi watoto wa hii familia future zetu zimepotea. Haya, hapa nilipo nitakiwa niende kwenye mafunzo ya jeshi. Pesa iliyotengwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya maandalizi na kila kitu, yote hakuna mzee wangu. Nikimuuliza mama hana majibu ya kutosha. Hivi kwa nini inakuwa hivi?
Yaani usichokijua wewe sio kwamba mimi sitaki kuwa baba bora, nataka, ila kila nikijaribu tu nikiona yale mashamba yenu mali zenu nachanganyikiwa, akili inanitoka. Mi kwetu hakunaga ulisi. Babu yangu alikuwa mnywa gongo, alimaliza kila kitu. Yaani kiufupi hapa kuhusu mimi kusimamia sijui future zenu msahau. Ni mwendo wa kuuza mashamba, kunywa gongo. Yaani kiufupi wewe ndoto zako zilikufa alipokufa marehemu baba yako.
Hivyo mzee, unajisikia unachozungumza?
Nikwambie tu kuhusu jeshi, we sahau, labda ukawe mgambo au we sungusungu.
Hivyo mzee, unaongea mambo gani lakini eh? Mama, unamsikia mmeo anachonifanyia lakini?
Kafanya nini baba?
Hebu msikilize kwanza.
Eti kuna nini mume wangu?
Mama yako hapa hawezi kusema chochote, nishampa limbwata. Ngoja msikie. Mke wangu, niuze mashamba niwasaidie watoto au niuze mashamba nikanywe gongo, bora kipi?
Si bora ukanywe gongo mume wangu.
Mama,
Nini? Kwani shida iko wapi? Mbona matatizo?
Yaani wewe mzee, leo utatutambua wewe. Yaani kama usipoonyesha pesa ulizouza shamba leo ziko wapi? Yaani leo utaenda kuongelea kaburini wewe.
Kabisa leo, yani tutakuumiza. Afu nyewe mnamchekea sana huyu mzee.
Kwanza huyu mzee tumpige kabisa. Yaani haiwezekani amechukua hela zetu, amechukua hela zetu zote.
Onyesha pesa.
Mzee unatuchukuliaje? Hapa jambo ni moja. Pesa uliouza shamba letu liko wapi?
Tena fanya haraka kabla hatuja kunyonga. Yaani tuna hasira na wewe, tuna uchungu na wewe.
Kwanza mtu katudhulumu mali zetu tunamwacha hivi mzuri. Inabidi tumharibu sura huyu.
Hakuna mchekea ujue huyu. Bwana mnamchekea sana huyu.
Nitakubabia wewe.
Tuvuruga bwana.
Aisee, pesa iko wapi?
Basi.
Hatuchekeshi.
Basi na hapo.
Toa hela bana. Kumbe mzee mpumbavu eh? Yaani pesa zetu unachukua unapeleka benki, si ndio bana?
Yaani miausho sana huyu mzee.
Umeona? Atakuwa ameweka benki huko.
Akupeleka benki eh?
Ingo imizi mtugenge kuju mzinga kwikinga. Nimeona mama yenu amepigwa limbwata, na hilo limbwata hakuna mganga yeyote ameweza kulitoa zaidi yangu mimi, mganga wa shashasha bobanga bonganeze bobanga bonga mkulukulu bwangata kashanga.
Unajua nacheka kama mazuri ndugu zangu.
Hivi kumbe huyu mzee hana akili kiasi hiki? Hivi kumbe alikuwa anatuambia oh, sijui mama yenu ndio amempatia limbwata, kumbe alikuwa anamaanisha. Yaani alikuwa serious kiasi hiki.
Huyu mzee kweli chizi huyu. Yaani na kama tusingepata wazo la kuwahi kuja kwa mganga, huyu mzee angetushika hadi makalio huyu.
Tunatakiwa tufanye jambo, sio bure. Kwa hiyo mtaalamu unatusaidiaje?
Cha kuwasaidia, fanyeni yafuatayo. Shesheshe bobwanga bonganeze bobwanga bonga mkulukulu bwangata kashanga. Na wapeni hii dawa mkamtilie kwenye kinywaji chochote, iwe maji, iwe soda, iwe juisi, hata chai, ila hakikisheni asijue kwamba mmemwekea dawa.
Asante mganga.
Sasa mnaweza mkaenda.
Salama. Ah, mimi nipo ndani nishazoea ujeuri wenu.
Wapi? Kwa nyumba gani? Ishia hapo hapo wewe mwanaume. Hivi ulifikiri ulivyokuwa unaenda kwa waganga kuniloga niwe sina akili, niwe taila, uuze mashamba, mali zote, unaenda vilabuni kulewa, utegemea sitoelewa? Mama! Najua kila kitu ulichokifanya. Sasa ukatafute pa kuishi. Hapa huwezi ukakaa.
Sasa unashangaa nini? Wewe ulizani dawa zako hazitaisha?
Nilijua tu kama zitaisha. Hakunaga marefu asiokuwa na ncha kuisha habari yangu. Sababu yule mganga aliniahidi kwamba hii dawa itafanya kazi milele, imekuwaje?
Mzee Makoti, naomba bebe begi uondoke. Usitafute mimi, ondoka.
Kwa hiyo gongo ndo mwisho. Kilabuni hawatoniona tena kuisha habari yangu.
Kwenda bwana.
Ila hata hivyo nivyo vifilisi vinatosha. Nimehakikishia hamna shamba hata moja. Kuisha habari yenu, hamjanikomoa wala nini, kwendeni.
Kwenda. Toka bwana.
Funga tepu, funga tepu hapo. Funga tepu hapo. Haya, tangaza mnada.
Mnada, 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 nyumba milioni 2, nyumba milioni 2, nyumba milioni 2. Nyumba inauzwa na benki shilingi milioni 2. Mnada wa nyumba, mnada wa nyumba, mnada wa nyumba, mnada wa nyumba. Nyumba milioni 2. Nyumba inauzwa na benki.
We.
Nyumba milioni 2.
Baba, samahani. Upo nyumbani kwangu unapiga kelele, unafanya mnada kwenye nyumba yangu.
Mama, nyumba hii inauzwa kwa sababu mlichukua mkopo na mmeshindwa kurejesha. Kwa hiyo nyumba inauzwa na benki.
Sikiliza, mkopo nimechukua lini?
Mume wako ndiye aliyekuja kuchukua huu mkopo na ameshindwa kulipa hilo deni. Mwisho wa siku ndio tumechukua maamuzi haya ya kuuza hii nyumba.
Wewe usinitanie, achukue mkopo bila hati.
Hati ipo mama, na hii hati ndio iliyokuja kutumika kwa ajili ya kuchukua mkopo.
Mama.
Tangaza mnada.
Haya, nyumba milioni 2, milioni 2, milioni 2. Milioni 2 kwa mara ya kwanza. Nyumba milioni 2.
Mimi hapa na milioni 2.
Milioni 2 kwa mara ya kwanza.
Mimi hapa na milioni 2.5.
Milioni 2.5 kwa mara ya kwanza.
Milioni 3.
Milioni 3 kwa mara ya kwanza. Milioni 3 kwa mara ya pili. Milioni 3 kwa mara ya tatu. Afisa, naona hakuna anayofika milioni 3. Tuchukue hela.
Ndio taratibu. Ndio taratibu, ongea naye.
Allah. Allah. Allah.